Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislam, ni nani asiyekosea na ni nani asiyetaka kusamehewa madhambi yake? Sisi wote ni wakosa, hakuna asiyekosea, hakuna mkamilifu. Ndio mshairi akasema, man dha alladhi ma saa qat, ni nani ambaye hajawahi kukosea hata siku moja? Wa man alladhi lahu alhusna faqat, na ni nani ambaye ana mazuri matupu katika ukurasa wake? Bila shaka hakuna. Kila mmoja wetu anahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana, ya dhahiri na ya siri, makubwa na madogo. Lakini jambo linalohuzunisha sana siku hizi kwa watu wengi ni kuwa simu zimetuteka akili zetu, zimechukua muda wetu mwingi sana, mpaka tumeghafilika, tumekuwa hatuna muda wa kusoma adhkar wakati tunapoenda kulala. Ndugu katika imani, naomba uniazime masikio yako ili tupate kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini katika hadithi yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yawi ila firashi, yoyote atakayesema maneno haya wakati anapoenda kulala, yoyote atakayesoma adhkari hizi wakati wa kulala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ghufirat dhunubuhu au khatayahu, mtu huyu atasamehewa madhambi yake, mtu huyu atafutiwa makosa yake. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama makosa yake yatakuwa ni mfano wa povu la bahari, hata kama madhambi yake yatakuwa ni mengi mfano wa povu la bahari. Ndugu Muislamu, tusisahau kusoma hizi adhkar wakati tunapoenda kulala ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu kabla hatujaondoka hapa duniani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.